Ambayo ni ya kusikitisha ni kwamba familia moja katika kaunti ya Embu inaomba haki baada ya mpendwa wao Sabina Njoki ajuza miaka 98 kufariki baada ya kukatwakatwa kwa upanga tarehe 9 Disemba nyumbani kwake katika kijiji cha Mariari katika kaunti ya Embu.
Takriban wiki mbili baada ya Sabina Njoki, mwanamke mwenye umri wa miaka 98, kufariki baada ya kukatakatwa kwa panga, familia ya Njoki sasa inaiomba serikali na idara husika kuhakikisha haki imetendeka kwa mpendwa wao aliyeuawa kinyama.
Mchana huyo awe ashikwe, tusiwe karibu na yeye.
Naongea nikiwa mtoto wake wa mwisho, tushughulikiwe na hii serikali, huyo kijana ashikwe, aache kusurura, tukimwona asije akaangamiza wengine.
Kulingana na wanafamilia wa Njoki, mshukiwa mkuu katika mauaji ya Njoki ambaye ni Brian Wachira alimshambulia Njoki na rafikie kwa kutumia panga nyumbani kwake mnamo tarehe 9 Disemba kabla ya Njoki kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Embu ambako alifariki akipokea matibabu.
Alipigwa na kijana mmoja tarehe 9 mwezi huu wa Disemba, na walipigwa wakiwa wamama wawili. Walipopigwa walipelekwa Kiambere Hospital, alafu walipopelekwa wakaonekana na daktari hawezi tengenezewa hapo, wakaletwa Embu level 5 wakaadimitwa. Walipoadimitwa, huyo mama yangu wa miaka 95, 96 akaaga dunia after one week kwa sababu alikuwa ameumizwa sana kichwa.
Wanafamilia hawa wameinyosha idara ya polisi kidole cha lawama kwa kutomkamata mshukiwa mkuu wa mauaji ya mpendwa wao wiki mbili baadaye, licha ya wao kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kiritiri, suala ambalo wamedai limewaacha na masuala chungu nzima iwepo haki itatendeka kwa mpendwa wao.
Ile nilikuwa nasema huyo kijana bado anatembea na tulipiga ripoti katika Kiritiri Police Station na hata wakati huu bado hajashikwa.
Tukaenda tukaripoti polisi pale Kiritiri Police Station, na daktari akathibitisha lazima tufanye nini, asimamie postmortem ndio ijulikane kama mama amepigwa. Na tayari kulithibitishwa ni ukweli mama yangu alifanya kupigwa.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.